Tunafahamu kwamba Young Africans baada ya kukabidhiwa ubingwa uwanja wa CCM Sokoine katika mchezo dhidi ya Mbeya City wanataraji kurejea Dar es Salaam mapema asubuhi kabisa, kwa mujibu wa ratiba ambayo tayari wamekwisha kuitoa hapa, na ratiba inaonyesha saa 5 timu ndio itakuwa inawasili ama kutua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na baada ya hapo maana yake kikosi kitaanza safari ya kutoka hapa kwenda eneo lingine ambapo kwa mujibu wa ratiba ni msafara wa kutoka uwanja wa ndege. Baada ya hapo saa 6 mchana itakuwa ni kuwasili kwa viongozi makao makuu ya klabu. Hawa watakuwa ni viongozi wa matawi, na baada ya hapo timu itawasili makao makuu ya Young Africans saa 8 mchana. So hiyo ni ratiba na tunayo kamili hapa kama ambavyo utakuwa unaiona hapo chini ikiwa inapita unaiona hapo ratiba namna ilivyo. Hapa ninaye Mashaka Kapingo, shabiki wa Yanga maarufu mzee wa Utopolo. Tutazungumza naye mambo mengi hapa, tukianza na ratiba yenyewe anavyoiona, ameionaje, imekaaje saa 5 mapema. Yeye ndo maeneo yake ya kujidai, jirani kabisa na uwanja wa ndege. Ratiba yake ikoje, atafika saa ngapi na masuala mengine tofauti. Mimi ni mwamuzi wa kati, mwenzangu ni Gervas John. Wewe mzee,
Oi, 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 oi.
lile kombe umesema
Lile kombe linaitwa Golden Knife. Na hiyo kwamba sio nimesema mimi kwamba lile kombe linaitwa Golden Knife. Kuna Mjerumani, maana kombe ile haijatengenezwa Sido kama lile kombe la wenzetu lilotengenezwa Sido hapo Kipawa, ambao siku ya kukabidhiwa tuliona linatoka kama wakala, limepakiwa kwenye bodaboda ya Fekon, wameenda kukabidhiwa pale uwanja wa ndege na ni pale Taifa pale aka kwa Mkapa. Lakini kombe hili limetengenezwa Old Trafford, na Old Trafford ndio waliobuni kombe lile, na wale wazungu ambao na jamaa mmoja hivi anaitwa Jose nani yule anaitwa, anapatikana Ujerumani, ndio waliobuni muundo wa kombe lile. Sasa wakati ananitumia ile picha, tukaanza kuchat naye kwenye WhatsApp, akasema Mashaka Kapingo, rais wa He Tanzania, leo tarehe 26 ya tarehe 25 pale Mbeya utakabidhiwa kombe lako, lakini kombe hilo haliitwi kombe la kawaida, hilo linaitwa kombe Gold and Knife. Ikabidi nimrudie, nikamwambia ndugu yangu umenipoteza kabisa ndugu yangu. Gold and Knife manake ni nini? Akanijibu kupitia WhatsApp, akanambia Gold and Knife kwamba hayo ni madhahabu matupu, na wakati hilo kombe mnakabidhiwa pale Mbeya ulinzi wa kutosha. Nikamwambia ondoa shaka.
kama ambavyo ulinzi umekuwa wa kutosha leo wakati mmekabidhiwa, maana mmeshakabidhiwa mapema pale.
Na ndio maana kule Mbeya ulinzi uliouona JWTZ walikuwepo, fanya fujo uone walikuwepo, polisi wa kawaida walikuwepo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba hili kombe, ndio maana hata gari ambalo linakuja kuchukua kesho kombe hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere, ni unaona ni jinsi gani goli aliingili sasa wala kombora. Mimi nimekwambia yale magari yanayopatikana China yenye ghorofa mbili, lakini hili limetengenezwa kisasa kabisa, maana ile kombe baada ya kuonyeshwa kwa mara ya kwanza kwamba jamani, Yanga mkimgaragaza Coastal Union tarehe 20, ilikuwa tarehe 20 ngapi tulipocheza na Coast wale? Tarehe 22 mkimgaragaza huyu kombe lenu hilo hapo. Baadaye watu wakaanza kwa majangili wakaanza kulipiga tizo, wanataka kuliiba Golden Knife, misahabu mitupu. Nikabidi walikurupusha ile kombe wakaenda kulificha NBC benki kule kule, nakwambia kule kwa posta kule benki kuu kule ndio wanaenda kulificha kombe lile kule, mpaka unaenda kuliba lile kombe bwana, ufanye kazi. Kwa siku ya kesho kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha. Nimeongea hata jana na kikosi cha anga cha Morogoro, wale wazee wa chopa wenye kuangalia urefu wa mita kama 8800.816, wanasema kuna ndege kama mbili zile chopa zitakuwa zinaangalia urefu mbali, na pembeni humu watakuwa ni askari wale watembea kwa miguu wale wanaitwa nyakua nyakua, wakilinda Golden Knife.
Nyakuaje hiyo?
Wale wananyakua na mibunduki namna hii, askari wale wanapiga saluti kombe lile, watakuwa na wana share huko. Kwa siku ya kesho ni unaona ni jinsi gani kwamba ulinzi utakuwa babu kubwa. Yaani kuanzia uwanja wa ndege kutakuwa kuna msafara babu kubwa. Yaani ukitaka uamini mambo ya kiserikali yote kesho yanasimama kupisha wananchi, na ndio maana siku ya leo tunawaomba wananchi wafanye mahitaji yao kabisa huko mjini. Kesho hakuingiliki kwa sababu serikali zima. Hivyo unaona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo, yule makamu wa rais yupo, bwana nchi hii mtendaji mkuu wa serikali waziri mkuu yupo, nchi hii anayetunga sheria bungeni mama yule spika bunge yupo. Bwana we, nchi haiwezi kwenda na bila mipango ya fedha. Waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alomwombea Feitoto baada ya kuligaragaza Lisimba kwenye mbuga za wanyama bila kibali.
Ndani ya nyumba unapiga mahesabu, msafara utakuwa ni wa jinsi gani? Bado msafara wa Yanga wenyewe waliobeba golden denifu, bado wananchi ambao tutakuwa tunanyakua nyakua pembeni pembeni tukishangilia. Ya bwana, Yanga bingwa, Yanga bingwa 2021-22 tulobeba golden danifu, tutakuwa tunanyakua nyakua pembeni huku mimi mzee wa hip hop, kwa sababu unajua watu wanaweza kujiuliza mzee wa hip hop mbona hajaenda kupiga hip hop Mbeya? Unajua kwa nini? Tunataka tuangalie, nimeona hata mapokezi ya pale Mbeya, niliona Wanyakyusa ndaga figo na malori na mapikapu, tumeona wako wengi. Kwa hiyo tunataka tuangalie mpaka leo kwenye mapo pale uwanjani jinsi wanavyokabidhiwa kombe, tunataka tuangalie mashabiki wale wapoje.
Na vibe hatari umeliona.
Sasa Vibe nimeliona sasa. Na ndio maana sasa wazee wa hip hop tumeamua kubaki Dar es Salaam kwamba tumeona show ya Mbeya, sasa tunataka tuje kwenye jiji lenye mchanganyiko la makabila huku Mzaramo, Mnyakyusa, Mhehe, Mgogo yupo Dar es Salaam. Kwa siku ya kesho ni jinsi gani kwamba lazima tuwafunike watu wa Mbeya.
Na sasa wewe kwenye hii ratiba ulivyoiona saa 5 ndo timu itawasili. Wewe utatua saa ngapi?
Nimekwambia unavyoniona mimi nimetoka kuangalia pale vibali vya uwanja wa ndege na ni yule meneja wa uwanja anasema vibali vipo kamili gado. Waziri wa TAMISEMI anashughulika na barabara anasema vibali vyote vimekamilika, njia kesho ya kwenu. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba tayari mimi nishachungulia pale uwanja wa ndege wanasema kuko godi. Kwa mimi kesho yani kipiga mswaki tena hata mswaki wenyewe naweza nikawa napiga huku naondoka. Kwa kesho saa 12 bwana niko hapa. Na nawaomba mashabiki wa Yanga kesho waache mambo yao yote huko. Yani saa 12 chai itakuwepo, GSM kashaandaa mapilau, maubwabwa, machai, chai ya maziwa, nyama za kuchoma zitakuwepo. Kwa kesho haina haja ya kubunga bunga nyumbani. Yani ukiona kumekucha changamka changamka, huku wazee wa hip hop tukiendelea kule. Kesho nitapiga nyimbo za Kihehe kama za kufa mtu, ndugu yangu, hata hapa penyewe naweza nikakupa nyimbo za Kihehe. Na iwewe wingile tinome tinome, na ibaba wingile tinome tinome, ha na GSM wingile tinome tinome, na ibaba wingile winome winome, Yanga nyela ino siratingile tinome tinome, ha na Kikwete wingile awino baba we. Yani kesho mimi nimekoma nitapiga nyimbo za hip hop lakini za Kihehe bwana kama zote.
Hip hop hiyo. Na kesho katika ratiba hii tukio lipi la kuvutia zaidi?
Hii sasa Kihehe sasa.
Yani mzee wa Utopolo umetaja pilau hapa, umeshaona kuna ratiba ya kula. Kuna Saje yule mzee wa Guidiara Mdaka Mishali naye nimeona kwenye ratiba yupo, atatumbuiza pale kwenye burudani kuwatambulisha wachezaji na nini. Wewe ipi ambayo unaisubiri zaidi?
Bwana, nimesikia Azizi ki kashatua yupo ndani ya nyumba. Na kesho yupo ndani ya nyumba. Yaani kesho wala wachezaji wala ambao ni kikosi cha maangamizi kwenda kunyakua kombe la Afrika klabu bingwa pamoja na FA. Bwana, wachezaji wale wote ambao unawasikia kwa bwana wapo. Bwana, hawa hivi vyuma hivi bwana, mama msimu ujao bwana kule kafu kwa tomba po kule. Baba Azizi ki bwana kesho yupo. Mzee wa kuwa ke bwana mwali sana bwana ndani ya nyumba. Na hao watakaa juu kabisa gorofa, maana gari nimekwambia lina gorofa. Juu bwana simu nyingine ha ka mbole bwana ndani ya nyumba. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi mwaka huu kwenye klabu bingwa naenda kupeleka moto baba. Wapelekee moto. Wapelekee moto baba, utawapelekea moto. Mimi nimekwambia wewe hata mimi nimekwambia klabu bingwa mimi nisipobeba mwaka huu bwana mimi narudi zangu Iringa kulima. Haki ya Mungu mimi nimekwambia kabisa. Kwa sababu unaona GSM mwaka huu tunataka tuachane na kuchukua chukua mara kwa mara, tupo Dar es Salaam, Dar es Salaam, Tanzania, Tanzania. Tunataka tukabebe kombe la Afrika kama ilikuwa si miaka mingapi iliyopita. Yanga libeba kombe la Afrika mpaka system Madiro akaimba Yanga Afrika Yanga moto ya kipata. Unaona? Kwa tunataka mwaka huu tukabebe kombe la. Mimi nimekwambia kule taomba po kule. Mimi nimekwambia kule klabu bingwa kule timu za kule maji ataitama. Kipindi hicho unaona mimi wa moto kwanza ligi kuu huku sijapoteza mechi hata moja. Unaona mwenzangu kashagaragazwa, unaona hata leo huyu unaambia nipo uwanja ndege hapa, nilisikia sio atapita hapa, lakini mwisho wa siku nimefika hapo. Sijamuona Simbilisi, jamaa moja yupo Kibabe nipigia simu, nasikia Simba naenda Mbeya huko, nasikia kapita na kimbinyiko kiboko anaelekea Mbeya. Kwa unaona jinsi gani kwamba mimi nimepandia ndege juzi wakati naenda Mbeya. Angalia pale pamesomwa Kiingereza. Julius Nyerere International Airport Terminal 1.
Unaona Terminal 2.
Terminal
Terminal 2 ile unaona bana, ile pale Terminal 2 ile. Maana Terminal 1 ile kule, Terminal 2 hapa, free ile kule. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi nimepandia ndege Nyerere, Julius Nyerere International Airport Tanzania Terminal, unaona bana. Kwa mimi nimeteremka sehemu ambayo inasomeka Kiingereza Kiingereza. Hata kesho wakati nateremka, nitateremkia tena hapa hapa Julius Nyerere International Airport Terminal 2. Wakati huo yule mwenzangu kapita kule Magufuli Mbezi bus terminal. Why? Kwa unaona ni jinsi gani ukiangalia mimi mpaka sasa hivi nikicheza. Mimi sasa hivi najiandaa na mechi ya finali kule Arusha, alafu unaona nikicheza mimi si mwagi mchezaji, lakini wenzetu wale unaona mechi ya kwanza Bwalya yule kasepa kachoka kula makande. Mechi ya jana hata sijui juzi sijui kacheza tena pale, unaona amemwaga sijui Pasco Wawa, njaa kali mihogo hiyo. Unaona Mbeya kule unaambia bingwa anachukua kombe anarudi, wanapishana tu. Huyu anarudi na kombe anaenda kuzurura kule. Nasikia ndo ameenda kuzurura huko. Unaona kule nasikia naye Mohamed anaenda kumwaga kule. Sijui watarudi tena hapa Dar es Salaam.
Wewe anaenda kumwaga nani?
Mohamed na anaondoka. Sasa kama we anaondoka hivi, wewe hivi kwa akili zako kabisa unamwacha Bwalya, unambakiza Onyango. Wale unajua kinachowaua wale wanapenda vitu vya bei nafuu. Bwalya anataka hela nyingi, alafu huyu baba Onyango bei nafuu. Babu ukimpeleka kwenye kijiwe cha kawa kalizika, roho yake iko nyololo. Lakini Bwalya anataka kwenye mapochopocho, kwenye mapochopocho. Sasa unaona ni jinsi gani wenzetu wale kule si nimekupigia hesabu, wamemwaga Bwalya pale juzi, wamemwaga Pasco hawa Mbeya kule, sio wanacheza lini? Wanamwaga Mohamed. Wakirudi hapa wanamwaga Babla. Wakirudi tena watakuja kucheza watamwaga Manula. Yaani ile timu ile wanazidi kutimuana kichuma kizito cha Feitoto. Kwa hiyo sisi tunasema godi godi godi, endeleeni kufukuzana. Bwana, wakija kupigwa tano hapo wasitupigie kelele kwamba timu yenu mbovu ndio maana mmepigwa tano, na mimi nikimgaragaza mtu saba kwamba mimi niko vizuri, ndio maana unakuta mpaka sasa hivi sijapoteza mechi hata moja. Lile zangu lishagaragazwa Mbeya, walimegaragazwa na wale wa haya likatoa, yani vishora vya kutosha. Unaona mimi mwenyewe nimeligaragaza, na ndio maana hata sasa hivi unakuta hata kusema waseme Yanga katangaza ubingwa kwa kumnunua Kosti, lakini wao wenyewe wakikumbuka kile kipigo cha mwanzo wanabaki na kigugumizi, unaona bana. Kwa hiyo ni jinsi gani wale wenzetu feelings za hadi zimekata, unaona bana. Kwa hiyo acha waendelee kutimuana, ile timu tayari ishakufa. Kama unaona kulikuwa kuna michuano ile ya nini ile, unajua Yanga ya kuheshimika sana, unajua Yanga sio kuletea utani. Ukiletea utani tu hata kwenye hii michuano ukiletea utani kijitoa michuano inakufa. Kwa nini nimekwambia hivi? Kwa sababu kulikuwa kuna michuano ile walijazishaga si Simba sio ile inaitwa Mtani Jembe, kombe la ulevi. Yanga alivyojitoa ile michuano ikafiri ya mbali. Wamekuja kwa walivyosikia Yanga imetangaza ubingwa, baba hey, sio wameanzisha mimi hii michuano ya juzi juzi ati nani zaidi. Mwisho wa siku kuja kuangalia hivi, ha, kumbe ile nani zaidi, kumbe walikuwa wanataka tuwachangie bukubuku wakaja wakakate magugu kule Bunju. Viongozi wa Yanga walichungulia hivyo kaona hawa cha kubanga. Kwa sababu gani? Aliyeumbua mpaka Yanga kaamua kujitoa ni Babla mwenyewe, kwa sababu Babla baada ya Yanga kutangazwa usiku ule kuwa bingwa tulivyocheza na Coastal Union, Babla usiku ule alituma kwenye Instagram akasema kwamba wana Simba wote kesho kaeni kwenye TV, kaeni kwenye redio, kaeni kwenye YouTube, tuna jambo letu. Baba mimi nikajua labda analeta hata Fernandes, mama yangu. Mimi nimekaa kwenye YouTube, ha, namuona nani Babla yupo na jembe, yuko Bunju kule, anasema wana Simba naomba mchange bukubuku tukate magugu. Magugu yako Akaambia magugu yashakuwa marefu, kwa naomba mchange bukubuku. Nikaona mama, hata viongozi wa Yanga walivyochungulia hivi, wakakumbuka anasema achange buku. Huku nako kuna mchezo unaitwa nani zaidi? Hey, buku. Akaona hawa wanataka mchango wa buku, akate magugu. Yanga akaigudulia mbali michuano ishakufa. Sasa hivi baada ya kushindana na Yanga, ha, sasa hivi watu wanashindana wenyewe kwa wenyewe, yani wale eti wanaiba hela mfuko huu, wanahamishia. Sasa ndio nini sasa? Yani wale wameshaisha jamani, mabaki mbilisi.
Sawa. Mimi nakupa nafasi leo, wewe ndio uwe mtangazaji, ufunge kipindi hapa kupitia Mpenja TV na ukabidhi microphone. Sio kama una rap.
Silapu.
Tangaza.
Bana, kwa majina anaitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Hehe. Shabiki lialia wa Da Yanga Africans, tupo hapa tunajimweda mweda ndani ya Mpenja TV. Burudani zote zipo Mpenja bwana. Usihangaike sio kwenye mitandao mingine mingine huko. Yani wewe ukiingia tu kwenye Mpenja TV, ukiandika Mpenja TV tu pale. Bwana, unakula burudani kama zote, unajienjoy ukishushia hata kinywaji kama cha baridi kipo pembeni. Ukila unakula burudani na Mpenja TV. Ukiwa unaniangalia mimi kama rais wa Hehe aka mzee wa hip hop aka Mashaka Kapingo, shabiki wa Yanga the Africans, Endelea kujibwida bwida bwida bwida. Bwana, endelea kuenjoy na Mpenja TV. Alafu naomba Mpenja siku moja nataka nionane live. Ni kwa nini ujue? Mpenja bwana, wakati tunacheza la Coast alinifurahisha sana bwana. Ha! Tunaona mabingwa wa nchi Yanga wanaendelea kumwagilia moyo na moyo kwa maji, roho zao ziko mor. Naona Coast wanateseka, ila wanateseka wengi. Bwana, endelea kutazama Mpenja TV.
Sawa. Bana, huyo ni Mashaka Kapingo, mzee wa Utopolo, shabiki wa Young Africans. Tumezungumza naye mengi. Nakumbuka Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi binafsi kwa maana ya bodyguard, ama kama una safari ama nyumbani kwako ama kwenye biashara yako, wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembe Cargo, hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ili mzigo wako ufike kwa wakati, usalama na uhakika zaidi, basi waamini Mapembe Cargo. Tunao vile vile Johnson Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama mabati, nondo, tiles, misumari. Wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Na kizuri kutoka kwao, wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni ndani ya miezi mitatu ukikamilisha na kupatia na usafiri bure kabisa. Tunao vile vile Robi Sports, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo Msimbazi jirani na Big Boni Shell. Tunao vile vile ndugu zetu wa Vunja Bei, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Simba. Maduka hayo yanapatikana nchi nzima. Tunao vile vile Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, mwenzangu ni Gervas John, hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.